Mtazamaji wa Ayoma TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viwanja vya kimichezo na hapa nipo katika uwanja wa Amaan, uwanja ambao unakwenda kuwakutanisha Azam FC dhidi ya Simba Sports Club fainali ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2022. Nikwambie tu mtazamaji, endelea kuwa nasi katika kile ambacho kinakwenda kufanyika hivi leo majira ya saa 2 ambapo mnyama Simba anaenda kucheza dhidi ya Azam, mahasimu wawili ambao wamekutana mara kadhaa katika michuano hii ya Mapinduzi, lakini msimu huu tena kwa mwaka 2022 wanakutana tena. Nikwambie tu endelea kusalia na Ayoma TV ili kupata kila ambacho kinatoka viwanja hivi vya Amaan kuelekea mchezo huu. Mimi ni Baraka Silvanus, nyuma ya kamera yupo Bruno Karolela katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa katika michuano hii ya Mapinduzi na kuenda kutamatisha kwa mwaka 2022. Wa Amani kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam FC. Moja kati ya mchezo ambao tunaotazamia. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mwanangu?
Umeingia
Yaani sio tumeingia, yani sisi tulikuwepo, tumewasindikiza, tumekuja na family, tumewasindikiza home Tanzania bara wanawake zetu, tumerudi huku leo kuja tuna jambo letu. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Allah, ina maana leo tumekuja kunyanyua makwapa. Sina mambo mengi na achia wenzangu hapo.
Dhidi ya mabingwa wa kihistoria Azam FC.
Adhabu mabingwa wa kihistoria, lakini hatuishi kwa kihistoria.
Michuano hii.
Sisi hapa leo tunaishi kwa vitendo, tuna majambo yetu, ila kwa uwezo wa Allah sisi hapa leo tumekuja kunyanyua makwapa, hatuna mambo mengi.
Umesikia tambo za kazi?
Yaani wewe mwache aongee tu, mwache aongee, lakini anachoongea anajua kwamba kitu gani kinakuja. Asante sana tu.
Amekuja na kapo goli bwana. Kuna magoli la hatari kweli kweli. Magoli mangapi tutegemee leo?
Labda nikwambie tu, unapoona sura hii hakuna dakika 90.
Dakika 90 tutegemee.
Yaani hakuna dakika za nyongeza hapa, dakika 90 tu shughuli inaisha.
Hakuna goli 9 leo.
Hakuna kitu kama hicho.
Goli 3, goli 2 za kibabe.
Maana yule mtu alikuwa goli 9 juzi. Sio kakutani nyinyi tena.
Sisi sio kikundi cha kwaya. Sisi tunajitambua, sisi sio kikundi cha kwaya. Tunakwambia kwamba hakuna dakika za nyongeza.
Kauli mbiu ni kwamba tumekuja kibabe,
Hakuna dakika, tumekuja kibabe tunaondoka kibabe. Hatuna mambo mengi.
Tumekuja kibabe, tunarudi kibabe.
Asa Simba hii inakupa jeuri gani Simba hii? Simba hii inakupa jeuri gani?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Yaani mimi ni mshabiki wa Simba professional, sio mshabiki wa Simba maandazi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nilishaambiwa washabiki wenzangu tuwe na utulivu, tuna bonge la timu. Si Simba hii sio Simba ya miaka miwili, sio Simba ya miaka mitatu, hii Simba ya miaka minne. Lakini tuvumilie, lakini kila kitu kizuri kinakuja kwa wakati. Ila ipo siku mtaamini kauli zangu. Asanteni sana.
Kwa tutegemee kesho asubuhi mapema sana tunasindikizeni bandarini kuna kombe lenu.
Labda nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ndio unasema kesho unatusindikiza bandarini. Sisi kesho tunaondoka na ndoo yetu.
Kombe lenu. Na kombe lenu.
Tunaondoka na ndoo yetu na shangwe kama zote.
Hivi mtani amekosea wapi mtani? Kakosea wapi mtani?
Anajua mwenyewe.
Aha, huyo mtani anajua mwenyewe, ndio maana tumemsindikiza Tanzania bara huko huko akasherehekea Mapinduzi, sisi tumerudi hapa.
Wewe mbona amekoma wapi mtani? Kakoma wapi? Eneo gani amekwama?
Anajua kwa kwamba wapi.
Yeye mwenyewe anajua.
Anajua kwa kwamba wapi.
Unamshauri vipi mtani sasa msimu ujao aje vipi?
Yani asiishi kwa maneno.
Vipi msimu ujao?
Asiishi kwa maneno, yeye ajue kutengeneza timu. Sawa bwana. Sisi Simba kama Simba, sisi tupo kwa ajili ya Tanzania. Yeye yupo kwa ajili ya kutengeneza bendi. Sasa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi sio muongeaji sana, matokeo yake unaweza kupata point 3, lakini kifupi kwamba tumefuata kombe leo.
Sasa ikitokea kwamba ili kapu alina magoli itakuwaje? Ili kapu ikitokea ili kapu alina magoli itakuwaje kesho?
Hivi nataka nikwambie kitu kimoja, kwa ubora wa Simba, kwa mazingira ya Simba, umeona hivi leo Simba tukakosa hapa kombe au kwa hii timu iliyokuja hapa? Hapana.
Kamtoa mtani Azam.
Nasema hivi usiishi kwa rekodi.
Kwa mtu 9.
Sisi tunajua tunachokifanya. Asante sana.
Bwana umetisha ndugu yangu.
Asante.
Asante. Tutegemea kwa mechi namna gani kwako?
Tunategemea itakuwa mechi nzuri kutokana na timu zote mbili zinaenda fainali, lakini kikubwa zaidi tunategemea Simba anachukua kombe leo. Kama kawaida.
Azam FC wanawasumbueni sana michuano hii.
Kweli wanatusumbua, lakini kwa timu tuliokuwa nayo kipindi hiki Azam FC mbele ya mnyama.
Hawaogopi mabingwa wa kihistoria ambao wamewatoa mtani, kamtoa Yanga bwana nusu fainali.
Ushasema Yanga, kuna Yanga afu kuna Simba.
Na ukiangalia hata katika historia, katika mechi walizokutana Simba na Azam kwenye mashindano yote ukiachana na Mapinduzi, Simba amefanya vizuri mara nyingi zaidi kuliko Azam.
Ni Mapinduzi
Kwenye Mapinduzi tumekutana kama mara 4 hivi au mara 3. Azam kashinda mara 3 kama sikosei. Lakini kwa leo kwa timu tuliokuwa nayo sitegemea Azam anaweza kashinda.
leo mtegemea Azam kabisa.
Leo Azam hawezi kushinda. Leo mnyama kama kawaida.
Mapema sana tutegemee kuwaona mnachukua kombe lenu na mnalipeleka Dar es Salaam.
Kama kawaida mapema tu ndugu yangu.
Kwa Azam hii unaionaje?
Azam ligi ilivyoanza kidogo alikuwa ameyumba yumba, lakini kadri siku inavyozidi kusogea hadi kuimarika, lakini kwa kulinganisha Azam na Simba, sasa hivi Simba kwa vizuri zaidi ya Azam.
Hivi unamuona mtani alikwama sehemu gani ambayo unaona mtani bwana alikwama kwenye michuano hii na kushindwa kufika fainali na wala kutetea kombe lake ambalo lilichukua msimu uliopita?
Mtani aliingiza maneno kuliko timu. Mtani alitumia nguvu nyingi zaidi kuaminisha watu kuliko kuiandaa timu. Ndio maana akashindwa na Azam. Azam waliwekeza zaidi uwanjani, Mtani aliwekeza zaidi kwa maneno.
Kwa eneo lingine ambayo Yanga wameshindwa kufanya vizuri, labda wameshindwa kujiandaa kwa michuano hii.
Yanga kwenye michuano hii kwanza timu yao haikuwa pamoja. Yaani hatua za awali walikuwa wanacheza kawaida, lakini kadri wanavyozidi kusogea katika hatua kwa mashindano hiyo walikuwa wanaagiza mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna wachezaji walikuwa wengine walikuwa na uchovu wa safari. Kwa mfano nani, kuna mchezaji alikuja na siku hiyo akacheza game. Kwa hiyo muda mwingine kuna uchovu wa safari, na wachezaji wetu wa kibongo muda mwingine huko mapumziko huwezi jua alikuwa anafanya vitu gani. Kwa ndo kama hivyo walishindwa kwa mengi kwa kweli.
Kwa unaona mtani anajirekebisha eneo gani kwa msimu ujao, labda akija haje vipi?
Mtani kwa kweli mtani bado sana.
Wala mna neno la kujirekebisha?
Yaani mtani ili achukue bingwa msimu ujao wa Mapinduzi Cup asishiriki Simba Sports. Asiposhiriki Simba mtani anaweza akachukua ubingwa.
Msimu uliopita mlishiriki naye na akachukua.
Msimu uliopita sisi tulikuwa klabu bingwa, huku tuleta watoto. Walikuja Kapteni Ndemla huku ndo mtani akapata ubingwa, lakini
Kumbukumbu vizuri bwana. Msimu uliopita na nyinyi mlileta watu wengine hawakuwepo na kuna watu hawakuwepo.
tuleta watu. Msimu uliopita tuleta watu sababu msimu uliopita kipindi kama hiki hapa tulikuwa kama sikosea tu ya makundi klabu bingwa. Kwa hiyo
Ilikuwa michuano ya Chani. Ilienda Chani ya nini ya vijana.
ya vijana, lakini
Ya timu ya ndani ya ligi kuu walienda Chani. Kwa hiyo kwenda Chani baadhi ya kina wachezaji wengine kina Faisal, kina Bakari, kina nani nani wakaondoka, na nyinyi pia kuna baadhi ya wachezaji wengine wakaondoka timu yenu.
msimu uliopita Simba kidogo alikuwa na majukumu mengi ya klabu bingwa tofauti na msimu huu. Lakini msimu huu tumepanga kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup.
Okay. Kwa msimu huu mapema sana.
Mapema sana. Yaani dakika 90 mapema tu.
Azam wanakaa.
Haiwezi kufika hata sio ya penalti, mtu anafungwa 9 kwa ngapi vile? 9 kwa 8 sio mpaka leo mpira unatafutwa huko.
Wangapi kwani?
Kwa hiyo sisi mambo hatuwezi kufanya. Si mapema tu ile mtu anakaa.
Unamaliza shughuli.
Mapema tu. Mapema tu Azam anakaa leo.
Jeuri umetoa wapi?
Jeuri hiyo naitoa kwa sababu mimi na wachezaji wazuri. Kuna mtu anaitwa Sako pale. Mwenyewe namjua blaza. Kuna mtu anaitwa Bwalia. Kuna mtu anaitwa Unonga nani Inonga nyuma pale. Anatuliza mpira afu anakuambia njoo uchukue.
Bwana umetisha ndugu.
Azam pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana.
Azam wanakuona?
Azam hawezi kufurukuta mbele ya mnyama.
Atoki.
Azam hawezi kutoka kwa sababu Azam hawezi kufurukuta kwa sababu kwenye ligi kuu Azam tumewafunga na tumewachezea mpira mwingi tu. Kwa hiyo na kipindi kile Simba ilikuwa haijaimarika zaidi ya sasa hivi, sio? Sasa hivi Simba wameimarika sana.